Inapoanzia ile kupeak, si ndio?
Pike.
Ambayo inakuwa ni 0 degree, si ndio? Kuanzia mpaka full wave inakuwa 180. No, inakuwa ni half wave, full wave 180, si ndio? No, 990, 990, full. Ikipiga pap 90, ikirudi 180. Kwa hiyo 180 inakuwa full, si ndio? Mwalimu alikuwa anafundisha pale kuna times kwa half. Kuna iko times current. Hii ni unazidisha kwa current, hii ni I half, alafu una times kwa 1, una times kwa 5. Umeona hii table? Hii ni RCD test ndio inakuwa kupima kutumia njia hii. Na pia kuna njia nyingine una plug tu kwenye socket unabonyeza na kusomea kwa direct. Kwa hiyo tutaangalia wakati tumezidisha hizo current zetu kwa times nusu nusu current, wakati ipo kwenye inaanza at zero wave kabla haijaanza kupeak itatuletea ngapi, na tukaanza wakati tunaanza zero tukiingiza current ya 1 itatuletea ngapi, na mpaka kwenye 5 itatuletea ngapi, baadaye kwenye 180, si ndio? Tunachukua mashine yetu, tunataka tuangalie kitu fulani kwanza kabla tunataka tuangalie tupeleke kwenye range. Kwa hiyo cha kwanza kabla ya test unatakiwa uwe na knowledge ya kile kipimo unachokifanyia na uwe na experience nacho. Mimi naweza kukupa bwana mzee, shika kapime vipimo vyote hii kakushinda, si ndio? Lakini kama unapata idea fulani ya kuanzia ile kazi, at least unaweza ukaona kumbe hiki kitu fulani kitu fulani, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo utapata tunakumbushana, naweza leo na kesho ndio kapata naye mashine, si ndio? Wengi wapo watu wapo nje wapi. Kwa hiyo tunaangalia, tunaenda kwenye change T, change ya time, operation time current, si ndio?
Yeah.
Tunaangalia tripping current, je, katika muda gani RCD inaweza ka trip? Sheria tuambie isizidi 45 millisecond, si ndio?
Yeah.
Mimi nakuja na select hapa. Nakuja naiwasha, si ndio? Ngoja niwashie na torch kabisa ili tuone wote. Simeona hapo?
Yeah.
Kwa kawaida hapa chini kuna miliampia 300. RCD yetu tunaangalia ina miliampia ngapi? Miliampia 30. Tunatafuta miliampia 30. Hii hapa 30. Kuna mpaka miliampia 10 unajua. Mwa miliampia 30?
Mm.
Haya. Okay. Sasa kwa hapa unaweza kumaliza kuna 0 na half, si ndio?
Yeah.
Ambao 0 na half draft yetu inaangukia hapa. Si ndio?
Mm-hmm.
Tuna plug hapo, umetuambia tuko kwenye live na earth. Kwa hiyo sasa tunaweka ground yetu, maana live na earth ndio nani pathway, tunatafuta pathway ya leakage inapoelekea. Tunaweka na kwenye live. Kwa hiyo tunapima huko inapotokea output ya RCD, si ndio?
Yeah.
Ah, neutral.
Hiyo live na earth, ndio.
Live na earth tunapima.
Ni ngapi hiyo?
Earth ile kule tumeweka. Earth ile kule.
31.
Tusomee.
310, 310.
310
Kwa hiyo 310 automatic hii RCD kwamba hapa ipo normal condition, kwamba hapa mimi I command hii hapa naandika not applicable
Kwenye position gani samahani?
kwenye wave ya 0, maana 0 kwa
kwenye half.
Kwenye zero.
1 hiyo kawaida inakuwa not applicable, si ndio? Na kuja sasa naika ametoka kwenye half naika times 1.
Kwenye half.
Kawaida kwenye times 1 maana umesha trigger current fulani lazima itaiona, si ndio?
Mm.
Kwa nakuja hapa. Sisi tunaangalia itatrip kwenye muda gani? Sisi tunaangalia muda. Hapa tunaangalia muda huu.
Sawa.
Isizidi millisecond 45. Unaweza usiende kwa mteja ukamzadi ukamweka millisecond 100, tunaangalia hapo. Hapo kwa hapo. Maana ilikuwa faster hiyo.
Mm.
Millisecond ngapi?
8.7.
8.7.
8.7. Tunajaza hapa, naomba peni.
Kwenye point gani hiyo? 1 au half?
0 kwa 1.
0 kwa 1, yeah. Pointi saba.
8.7. Hii ni millisecond, si ndio?
Yeah.
Sasa hii breaker yetu kwa kuwa tumeweka kwenye millisecond 30, umeona hapa kuna voltage moja hii.
Yeah.
Imetrip kwenye voltage. Kwa hiyo tunakuja kwenye 5 times 5, si ndio? Tunaweka times 5 tunaangalia. Umeona, imeona?
Mm.
5.9.
5.9 tunaandika hapa 5.9, si ndio?
8, 9. Yeah.
Over 1 volt.
Millisecond. Tumemaliza chati ya 0, si ndio?
Yeah.
Tunakuja chati ya ngapi? Ya 180. Kwa tunaangalia kwenye full wave.
180. Okay.
Yaani full wave ya RCD tunaweza kuoperate kwenye, tunaanza kwenye 0, lakini hapa katikati 0 tutaipata kwenye full wave. Kwa tunaangalia hapa kwa 180 kwa half.
Hivi samani, wakati una test unakuwa unabonyeza hapo eh?
Hapana, haibonyezi.
Hii RCD automatic yenyewe tu inaiona.
Bonyezi hiyo nanili.
Ah, sibonyezi.
Hii hapa.
Sibonyezi, sibonyezi.
Ana inject ile nani.
Yaani hii RCD ukipima kwenye mega na inject. RCD sinaingia power direct. Kwa hiyo yenyewe itaiona. Kwa hiyo simuona hapo. Tumeanza kwa ngapi?
Kwa 180 times half.
180 kwa ngapi? Kwa hiyo mimi nikiweka hapa, yenyewe tu automatic ina inject.
3 na
Hiyo kawaida inakuwa not applicable, si ndio? Kwa hapa naijaza.
Kwa full wave.
Kwa hiyo labda watu mnaelewa vizuri anaposema 180 0, mnaelewa maana yake kwamba ile nani current zinaanza hivi inakuja mpaka yani, kwa hiyo yani inatakiwa ile ifanye kazi kabla haijaenda full wave, nani haijaenda cycle nzima.
Hapana. Sasa ni wewe.
Cycle nzima ni 360, sawa.
360.
Kwa hiyo hiyo 180 ni pale imefika maximum, lakini ni nusu yake. Sasa tunaangalia kwamba umeme usikamilike kwako, manake ikikamilisha ile cycle ni kwamba umeshapita kwako.
Kweli.
Sasa ile tunasema kwamba iweze kutrip pale ambapo bado umeme haujaanza safari ndani ya mwili wako.
Bado haijakuwa full wave.
Unaona? Ndio maana yake.
Kwa hiyo tunaendelea. Tumetoka kwenye 180 kwa ngapi?
Kwa half.
Tunakuja 180 kwa moja times 1, si ndio? Tunaangalia hiyo lazima itumike. Current times 1. Tumepata ngapi?
14.4.
14 point ngapi? Hiyo ni millisecond. Tunairekodi hapa. 14 millisecond.
Omari, ukimaliza watu itabidi wote turudi kule kwa ajili ya chakula na masuala mengine ya kiofisi.
Naam. Twende kule, eh? Haina shaka. Tunamalizia tu hapa, tunafunga. Ah, okay, sawa sawa. Kwa tumalizie. Kuna grupu jingine kwani nje?
Amna, limeisha lile. Hao walikuwa nje washaingia jana.
Nje washaingia.
Walishaingia wale jana.
Ah, basi tunamalizia. Kwa tunakuja 180 kwa times current ya 5.
5.
Tunaangalia nayo. Eh?
Bado uliweka 1.
Ah, iko kwenye hii times 5 hiyo umeona?
Yeah.
Tunaangalia times 5, tunataka times 5.
Mudi mbona uliweka times 1 alafu tena ukapata 18, sio hiyo 14.
Times 1, times 1.
Eh, uliweka times 1 hapo ukapima tena mara pili. Ikaja 10. Ilikuwa bado haja select mwanzo.
Hapo ngapi?
Yaani rudia hiyo times 1 ya
Mwanzo ni times 1, times 1 uliweka ikatoka 19 badala ya 10.
Ngoja ngoja
Hebu weka times 1.
tunarudia times 1, inaonekana kama majibu yamekuwa tofauti.
Umeona 18.
Basi bado nimekosea, ilikuwa 18.
18, 18 kamili.
Maana sio 14.
Na hata ilikuwa ndogo kidogo 18. 18, si ndio?
Ndio.
Tunakuja times 5 sasa. Times 5 tunaangalia hii ya mwisho tunamalizia
Sawa.
11.
11.
11. Sasa kwamba ndani ya millisecond hiyo ile RCD ishaiona. Umeona sasa?
Lakini mimi nina swali.
Lakini
Kwa nini kila mara tuki double check inabadilika?
kama wapi?
Kwa mfano hata sasa hivi hapo ukirudi kwenye times 1, ukarudi tena kwenye times 5, hairudi, haiendi tena hiyo 11.
Ah, ngoja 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 kwenye times 1, subiri.
Twende kwenye times 1.
Ah, tunarudi kwenye times 1. Haya.
Si unaona 18.4.
Ndio hiyo 18.
18. Ndio hiyo, ndio hiyo, unajua.
Hiyo hiyo ya pili.
Unajua hii mwalimu anakuambia inaangalia zile wave current.
Aha.
Yaani wave current mpaka kabla hajafika cycle 180. Kuna muda mpaka katikati ndio tuna times inaiona.
Sawa.
Yaani haiwezi kupanda zaidi yani.
Na umeme wetu kwamba kidogo hauko stable.
Na uko stable umeme.
Eh, ndio shida.
Kwa hiyo kwenye ripoti huwa tunachukua value ilikuwa kubwa tunaijaza. Sikiliza yani. Kwa hiyo value yetu kwenye value yetu ni hii hapa.
Ni 18 decimal.
18 ndio tunaingia kwenye ripoti. Kuna ripoti nyingine wamekuandikia kwenye ripoti mwisho times 5. Unatakiwa uchukue na value kubwa uijaze. Tumemaliza. Narudisha za kicha watu.
Juma.
Naam. Kwa wametoka kazi zangu narudisha.